Mtazamaji wa MBUYUNI TV, hujambo na habari yako? Napenda kukushukuru kwa kufuatilia katika channel yetu ya MBUYUNI TV na mtandao nyingine ya Instagram, YouTube, TikTok. Kwa haya majina James Mariko Shija. Kwa majina naitwa James Mariko Shija kutoka channel ya MBUYUNI TV. MBUYUNI TV ni channel pendwa, ni channel inayopendwa, na channel ya MBUYUNI TV ni channel yenye ushirikiano na kila mtu. Mtazamaji wa MBUYUNI TV, kuna mambo matano naenda kukuelezea sasa hivi inayohusu katika channel yetu ya MBUYUNI TV. Jambo la kwanza katika channel ya MBUYUNI TV ni kwamba kila kijana mwenye kipaji chake kupitia MBUYUNI TV lazima kionekane sasa kuanzia siku ambayo tutakapoanza rasmi MBUYUNI TV. Kingine katika channel ya MBUYUNI TV, wenye sherehe ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za waandishi wa habari wakubwa kwenye chaneli kubwa, kwa sisi tumekuja nao kushirikisha nao kutangaza sherehe zao kupitia MBUYUNI TV. Kingine kupitia MBUYUNI TV ni kwamba interview mbalimbali, wafanyabiashara na wengine wanasimulia maisha yao, historia za maisha na kimtaa kiujumla. MBUYUNI TV imekuja kivinginevyo. Lazima sasa wewe unahitaji kuonekana. Kuna wengine wanatamani sana atoe simulizi zake, atoe historia yake ya maisha kupitia mchaneli mbalimbali, lakini anashindwa kwa sababu ni jinsi gani ndawapata hao watu. Lakini sisi tuko tayari, popote ulipo tutafute, tutakupata na utafanikiwa jambo lako ulionalo. MBUYUNI TV jingine ambalo linahusu MBUYUNI TV ni kwamba wewe una biashara yako, unaambiwa kutangaza biashara na makampuni mbalimbali au na channel mbalimbali, unaambiwa 500,000, 600,000, lakini sisi tuko pamoja na wewe kushirikishana kadiri jinsi itakavyowezekana. MBUYUNI TV ni fahari yetu, mimi na wewe tutafanikiwa sote kupitia MBUYUNI TV. MBUYUNI TV ni jambo ambalo tumelifikiria kwa kina ili kusudi tutatue changamoto mbalimbali zinazohusu katika jamii. Kuna vijana wanavuta bangi mtaani lakini hawana sapoti ya kuwabadilisha au hawana nguvu yoyote au uwezo wote wa kuwabadilisha. Lakini MBUYUNI TV, kijana mwenzangu unayenitazama sasa hivi, utafanikiwa na utaondokana katika changamoto za kuvuta bangi, ulevi. Kuna wengine wapo katika, kuna wewe inawezekana wewe hapo ulipo una msukosuko, unatamani sana upate huduma yoyote ile au kuombewa, kushauriwa, lakini sasa sisi tumekuja kwa ajili yako wewe. Kama una shida mbalimbali, una msukosuko mbalimbali inayokusumbua, tumekuja kwa ajili yako wewe kusaidia shida yako ulionayo. Kifano labda unasumbuliwa na mauzauza, ndoto chafu usiku, hulali, changamoto mbalimbali zinakusumbua. Sisi tunakuconnect na watu ambao watakuombea, utapona, utaondoka na hiyo hali. MBUYUNI TV tunakusogeza katika hali ya kumjua Mungu, uweze kumkaribia Mungu. Live yanakuwa matukio yanayohusuka live ni matukio matatu. Tukio la kwanza la live ni sherehe, tunaweka live mtandao wa kijamii Facebook na YouTube. Cha pili, tukio ambalo litakuwa live ni tukio la kuhusu labda huduma, mtu kumuombea, mambo ya maombezi. Hilo litakuwa inaruka live saa 3 ya usiku. Wewe una shida, una changamoto, unapata shida kuwapata watumishi wa Mungu wanaweza kukuombea, lakini sisi tumekusogelea sasa. Ni muda wako tu utenge kwa ajili ya kukuombea. Unapoingia channel yetu, unapoingia mtandao wetu, andika shida yako ni nini na utapata uponyaji kupitia MBUYUNI TV. Jambo la tatu, MBUYUNI TV itakuwa live kwa michezo burudani, itakuwa iko live mchezo na burudani, interview pamoja na vitu vingine vitakuwa vinapostiwa. Nakushukuru sana we mtazamaji wa MBUYUNI TV. Nakushukuru sana na wewe unayeniangalia muda huu, na wewe ambaye unanisikiza muda huu, nakushukuru sana. MBUYUNI TV inakutakia asubuhi njema na Pasaka njema. Nipende kukualika siku ya tarehe 6 au tarehe 5, kuanzia tarehe 5 au 6 tutakuwa tuko live katika hapo Sabasaba.
Ukiona live matukio yote, vitu vyote hapo Sabasaba tutakuwa live. Unakaribishwa, unakaribishwa. Tutakuwa live na watu ambao wametualika, utawaona, utawasikiliza. Cha msingi ninachokushauri, kaa karibu na channel yako ya MBUYUNI TV. Hivi punde tutakuja kuzindua channel yetu ya MBUYUNI TV baada ya vitu vigezo na masharti vikikamilika na kutekeleza vyote kwa pamoja. Tutaizindua, tutakualika, tutakuwa live online, tutakuwa live masaa hayo tunapokuwa tunazindua. Mtazamaji wa MBUYUNI TV, MBUYUNI TV ni fahari yetu. MBUYUNI TV ni fahari yetu. Unapoona MBUYUNI TV, MBUYUNI TV ni fahari yetu. Huu ni mbuyu, rangi ya majani, rangi ya asili ya Tanzania ni dhahabu, bahari, Uafrika wanadamu, maana kwa sisi ni Waafrika, rangi nyeusi, na ndio maana tumeweka hii rangi, tunamaanisha tunaibeba taifa letu na Afrika kwa ujumla. Rangi nyeusi ni asili ya Afrika, rangi ya kijani ni woto, rangi ya njano ni asili ya dhahabu, rangi hii ni ziwa. MBUYUNI TV inakupenda wewe na familia yako popote ulipo. Mtoto wako ana kipaji, mtoto wako ana ni mwigizaji mzuri, mtoto wako ni mchekeshaji mzuri. MBUYUNI TV inakukaribisha uungane na timu yetu. Timu yetu iko zaidi ya watu 20 na hao watu wote wamejisajili kupitia MBUYUNI TV. Kama unataka kuungana, unaruhusiwa kuja kuungana. Unapata kitambulisho cha MBUYUNI TV, unapata kibali kupitia MBUYUNI TV. Kama una lako unalifanya, utafanya bure kabisa bila kuchaja chochote. MBUYUNI TV ni fahari yetu. Mimi na wewe tutafanikiwa kupitia hapa. Mimi ni James Marikoja kutoka MBUYUNI TV. Mimi na wewe tusapoti channel yetu ya MBUYUNI TV. Kauli yetu ni kwamba MBUYUNI TV ni fahari yetu. Mimi na wewe tutafanikiwa pamoja kupitia MBUYUNI TV. Usiache kucomment, kulike, ingia channel yetu kwa mitandao ya kijamii TikTok MBUYUNI TV, YouTube MBUYUNI TV, Facebook James Shija, Instagram James Shija. Tuko pamoja. Kwa sasa tunaomba radhi, kuna vitu ambavyo havijakamilika. Kama unaingia katika channel yetu unakuta vitu ambavyo havikuridhishi, tuvumilie, usitoke. Tuko tayari, tumekaribia kuanza rasmi matangazo rasmi, kuanza rasmi burudani, tumekaribia kuanza rasmi maigizo tunakaribia kuanza rasmi, vichekesho tunakaribia kuanza rasmi, interview tunaenda mdogo mdogo. Kuna watu special wanao wapo kwa ajili ya interview, wapo special kwa ajili ya kuigiza, watu wapo special kwa ajili ya mambo ya sherehe. Kuna MC, kuna MC mmoja nisiache kumsema, MC wetu, MC wetu ni MC wetu. Nikisema wetu, mimi na wewe. P Mairia, P Maila 255 wetu atakuletea burudani. Asante.